Wachungaji wengi, maaskofu wengi, wainjilisti wengi, wahubiri wengi, watumishi wengi na walokole wengi na waumini wengi wameanguka na hata hawajui anguko lao ni nini. Mpendwa, na wewe unanitegea sikio katika siku ya leo, unaweza kuwa ni mmoja kati ya hawa ambao wameshakwisha kuanguka. Sasa ninakuuliza katika siku ya leo, je, unafahamu anguko lako ni nini? Ni wapi mpendwa umeanguka na ni kitu gani ambacho kimesababisha anguko lako mpendwa, katika maisha ya utumishi wako, katika maisha ya wokovu wako uliopokea? Maana wengi wameshaanguka, wengi wameshamwasi Mungu, wengi wameshapotea, lakini mpaka sasa hawajui wala hawatambui wala hawaelewi kwamba walishakwisha kuanguka. Pendwa, ni nini kinachosababisha anguko la watumishi wengi katika dunia tulionayo, katika kizazi hiki? Je, unafahamu anguko la watu wengi katika dunia hii tulionayo? Na haswa ninyi mnaosema kwamba mnamfuata Yesu Kristo, mnamwamini Yesu Kristo, kwamba mmeshakwisha kumkabidhi maisha yenu. Je, mpendwa, unajua ni nini kinasababisha uanguke wewe katika maisha ya wokovu, kutembea kwako na Yesu? Kwa nini unashindwa? Kwa nini mpendwa unaona maisha yako ya wokovu yanasuasua? Je, unafahamu ni nini kinachosababisha hali hiyo katika maisha yako? Maana hiki kimekuwa imekuwa ni jambo au kitu kinachosababisha watu wengi kushindwa kuendelea na maisha ya wokovu, maisha ya utumishi wa kweli. Jambo hili moja mpendwa, ambalo napenda kuongea na wewe katika siku ya leo. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Popote pale ulipo na unaponitegea sikio katika siku ya leo, napenda nichukue nafasi hii kukukaribisha kuweza kuungana nami. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti kwa kuweza kuchukua muda wako na kukaa chini na kunitegea sikio. Mpendwa, kumbuka hapa sijihubiri mwenyewe, ninamhubiri Yesu Kristo, Bwana wa Bwana, mkombozi wetu, yeye ambaye alitufia mimi na wewe msalabani. Oh, pale mpendwa, alizikwa na siku ya tatu akafufuka, na mpaka siku ya leo yu hai. Na ndiyo maana mimi na wewe siku zote tunasema kwa sababu yu hai na sisi tutaishi. Mpendwa, adui apende, mwovu shetani apende asipende, tunaishi, maana yakiwa ni mapenzi ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo mpendwa, nakutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo, na ninaomba mpendwa kwamba kama ulishakwisha kuanguka usimame tena imara katika Yesu, katika jina la Yesu Kristo, ushinde hilo anguko lako katika siku ya leo, na uanze kusimama, na usimame imara, na usimame imara, na uendelee mpendwa katika huduma yako, katika utumishi wako, katika wokovu ndani ya Yesu Kristo peke yake. Ninaomba haya mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, katika siku ya leo nimekuletea ujumbe, neno la Mungu ambalo linasema anguko la watumishi na waumini wengi leo. Mpendwa, sasa napenda nikuulize, je, unajua ni kwa nini walokole wengi mumeanguka? Je, unafahamu au unatambua ni kwa nini wengi mmeshindwa kuendelea kumtumikia Mungu kisawasawa? Yaani kumtumikia katika kweli na katika roho, yani kuwa watu ambao wanamtumikia Mungu katika uhalisia au kiuhalisi, yani kuwa halisi, yani watu ambao hamko mna feki feki. Maana unajua walokole wengi na watumishi wengi wa kizazi tulicho nacho, yani anataka kujionyesha kwamba ni mkubwa hata kuliko yule anayemtumikia. Mpendwa, sisi tunamtumikia Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kwa kuwa wengi mmeshaanguka mpendwa, Napenda siku ya leo niongee na wewe. Napenda siku ya leo pendwa, aniseme na wewe unanitegea sikio, maana wengi mnakuwa wabishi wabishi tu, hampendi kusikiliza au kusikia habari njema za ufalme wa Mungu. Unatamani kusikia taarifa ya habari kutoka BBC au VOA au Radio Deutsche Welle na mambo mengine kama hayo. Yaani ujue taarifa za Marekani, uhasama uliopo sasa kati uhasama wa kibiashara kati ya Marekani na Canada na Mexico au na nchi za Umoja wa Ulaya na labda na China na mambo kama hayo. Wewe ndio unaona kwamba yani unaendelea, lakini yani unaelewa mambo, unafahamu mambo, lakini mnasahau kwamba wapendwa, tunaishi katika nyakati au tunaishi katika siku za siku za mwisho, nyakati za nyakati za mwisho. Yesu anaweza kuja hata hii leo. Pendwa, utumishi wako kweli umesimama na Yesu? Ninakuuliza wewe, kweli umesimama na Yesu hapo ulipo katika utumishi wako? Yaani Yesu akija tap siku ya leo, pendwa, utasema nini? Hesabu zako zitasoma au wewe watakukuta huko kwenye minus huku? Lazima uchunguze maisha yako. Mpendwa, tunaongelea anguko la watumishi na waumini au walokole wengi leo. Ni nini? Nini kinachowaangusha wapendwa? Na wengi wenu mtakuwa wabishi, lakini mpendwa, utafahamu wazi kwamba watu wengi, watumishi wengi wameanguka kutokana na hili jambo moja. Jambo moja. Jambo moja mpendwa, na wewe unaweza kuwa unalifahamu, lakini umepuuzia puuzia tu, maana hili jambo au kitu hiki umekipa kipaumbele sana kuliko hata maisha yako. Maana watu wengi mko tayari hata kuua watoto uliowazaa, mama yako aliyekuzaa, baba yako aliyekuzaa, wazazi waliokulea, ndugu zako wameangamia kwa sababu ya jambo hili moja. Na wengi mmeacha utumishi kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Mpendwa, kwa kuwa tuko katika nyakati za mwisho, mimi nataka nikusihi kwamba ukanunue Biblia mpendwa. Soma Biblia siku zote, maandiko matakatifu. Usisubiri mtu eti awe mwalimu wa neno. Wataanza kuhubiria injili za kutoa na kubarikiwa. Mpendwa, kwa hiyo nenda ukanunue Biblia. Uwe na Biblia ya kwako mwenyewe, usome, maana atakaye kufundisha maandiko haya asio mimi mpendwa, asio nabii wako, sio huyo jamaa, maana Jona ni mwalimu wa neno anayekufundisha, anayeweza kufunulia asiri na mambo yote yaliyofichwa katika maandiko matakatifu. Mwalimu tuliye naye ni mmoja tu. Hapa sijasema kwamba mpaka uende theolojia. Sisemi kwamba nenda uwe chini ya baba yako wa kiroho, mama yenu, mama zenu wa viroho hao. Pendwa, siongelei mambo hayo. Mwalimu ni mmoja tu ambaye wewe na mimi tumepewa, na huyu sio mwingine, ni Roho Mtakatifu. Sio Roho Mtakafujo, sio Roho Mtakavitu, vyeo na mamlaka au maarufu na kujulikana. Ni Roho Mtakatifu. Atakufunulia siri zote kuhusu ufalme wa Mungu. Asio maana hao watu mnao wana walimu wenu. Sisi mpendwa, tuko hapa kuwahubiria, tuwakumbushe kwamba Yesu anarudi. Sasa hao wanafundisha kanuni za kutoa na kubarikiwa, pokea vitu. Yaani wanafundisha, wanaonyesha kwamba dunia hii ni sehemu yenu. Wapendwa, hapana. Hii sio mahali ya, hii sio sehemu ya watakatifu. Maana sisi tunaingoja ile mbingu mpya na nchi mpya, sehemu ya watakatifu wote. Kwa hiyo mpendwa, nataka nikuulize wewe katika siku ya leo, je, umekaakaaje maisha yako? Umekaakaaje maisha yako? Maana wengi kutokana na hili anguko, jambo moja ambalo linawaangusha wengi wenu, mmekaa mkao wa kwamba mlishafika hapa duniani. Yaani umekaa umetulia kabisa, unasema mimi nilishafika hapa, ni nyumbani. Mpaka unakaa hivi unasema hapa ndo nyumbani kwangu, mimi nilishafika. Angalia, nina gari BMW, nina Tesla, nina Mercedes Benz, Nina nini, nina hiki, na nyumba nzuri sana, vyumba 50, ni kama yani utafikiri ni guest fulani fulani hivi. Anasema yani una kila kitu kwenye maisha. Haya yote mpendwa ni takataka. Maandiko matakatifu yanasema kwamba hii dunia tunayoiona hii na vitu vyote vilivyomo, pendwa, vitachomwa moto, vitaunguzwa vyote akirudi Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema na siku hiyo itakuja kama mwizi, kama vile jambazi anavyokuja kuiba nyumbani kwenu. Yaani nyewe mmekaa mnafurahi, lakini mnaona all of the sudden ameshafika jambazi, matapeli hao. Anasema kwa hiyo na ile siku itakuja vivyo hivyo. Sasa ni wapi watumishi wengi, walokole wengi, waenda makanisani wengi, ni nini kinachosababisha anguko lao mpendwa? Tukasome maandiko matakatifu, maana ukumbuke kwamba mimi sijihubiri mwenyewe, na mhubiri Yesu Kristo mpendwa, na ujumbe huu unakufikia kutoka sauti, au hii ni sauti ya huduma ya uzima mpendwa, uzima wa milele, kwamba wewe upate uzima wa milele. Kwa hiyo ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka huu sauti ya huu, ili kwamba wewe usiweze kufuata ya dunia, bali ujue kufuata uzima wa milele mpendwa, kwamba wewe uweze kuona kile ambacho ni cha thamani kuu kuliko vitu vyote katika maisha yako. Maisha yako mpendwa, asiye kupata utajiri na pesa na mali, hapana, uweze kupata uzima. Yaani wewe uweze kupata wokovu au ukombozi ambao unapatikana kutoka kwa mkombozi wetu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo hii ni sauti mpendwa, sauti ya huduma ya ukombozi na uzima wa milele, kwamba wewe mpendwa usikalie haya mambo ya duniani, mambo ya duniani ambayo yanapita kwa muda mfupi sana. Elewa mpendwa kwamba watu wengi wameanguka katika huduma zao kwa sababu ya hili jambo hili. Na hili jambo mpendwa, hauwezi kulipa kipaumbele kwenye maisha yako na ukatudanganya kwamba unamtumikia Mungu pia katika kweli, katika uhalisia. Hauwezi kumtumikia Mungu mpendwa, kama hili jambo lina kipaumbele kikubwa sana kwenye maisha yako. Maandiko matakatifu katika Mathayo 6 mstari ule wa 24, maandiko matakatifu yanasema hivi: hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana wawili. Na hii ndio shida ya walokole wengi. Hii ndio shida na hii ndio anguko la watumishi wengi. Wanataka wawatumikie mabwana hawa wawili, mabwana hawa wawili. Na wewe kwenye maisha yako umeishi maisha ya kutangatanga, ya kukimbia hovyo hovyo kwa sababu ya hawa mabwana wawili. Unataka eti watumikie wote na wote wape nafasi moja inayolingana. Mpendwa, haiwezekani. Nasema hivi, haiwezekani. Wewe kama huyu ni wewe, ulishakwisha kuanguka. Usiniangalie kama ufahamu. Nasema wewe ulishaanguka. Amesema, maana haya sio maneno yangu, ni maandiko matakatifu ndio yanasema kwamba hauwezi kutumikia mabwana wawili. Akasema hivi, kwa kuwa atamchukia huyu na kumpenda yule mwingine, au atashikamana sana na huyu na kumdharau yule mwingine. Kwa hiyo hapa tunataka kufahamu wewe mpendwa unayetegea sikio, maana maandiko matakatifu yanasema kwamba hakuna awezaye kutumikia mabwana wawili. Akasema atamchukia huyu, haya sio maneno yangu, atamchukia huyu na kumpenda yule. Akasema pia kwamba atashikamana Kwa hiyo kuna kuchukia hapa na kupenda, kuna kushikamana, kuna kushikamana na kudharau mwingine. Kwa hiyo mambo manne hapa ambayo unatakiwa uyafahamu mpendwa, na wewe lazima ujipime siku ya leo. Usinisikilize tu kwa mkao wa maswali kama mnajiita wengi wenu wana filosofia, wana falsafa, eti umesoma tu vitabu tu watu wameandika, wajinga hawakufikishi sehemu yoyote. Aliye na uzima wa milele Bwana wetu Yesu Kristo, unadhani kwamba au umeaminishwa kwamba yeye eti hana chochote? Yaani umesoma vitu vya watu waliokufa wameoza na mifupa yao ilishasagika yote. Alafu huyu mwenye ambaye ana uzima wa milele, yeye ambaye anatoa uzima wa milele baada ya maisha haya tulionayo, unaona kwamba sio kitu. Mpendwa, ninakusihi ujirekebishe, amtafute Yesu Kristo, mwamini Yesu Kristo kati ya mambo yote katika dunia hii. Mpe Yesu nafasi ya kwanza. Anasema mpendwa, amemalizia kwa kusema hapa akasema hamwezi kumtumikia Mungu pamoja na mali na pesa hizo zako mpendwa, mali ulionayo. Najua hapa ndio wengi sasa mnaanza kuguna, unaanza kusema wewe unaongea nini? Kwa hiyo sisi watumishi tusiwe na utajiri, unaona? Na ndio maana mmekuwa mafisadi wakubwa, mmeshakuwa waovu. Wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mhubiri, wewe ni askofu. Watumishi waumini wako wameishi maisha ya hohe hahe, hawana mbele wala nyuma. Alafu wewe unasema oh, Mungu amenibariki, na kipindi wewe unaiba sadaka zao, wewe ulishaanguka. Mpendwa, nikwambie wazi, wewe askofu mkuu wa makanisa, kwa nini waumini wenu wanahangaika, wanateseka? Yaani mnatengeneza vyanzo vya kufanya hawa watu waanguke. Yaani shetani awanase vizuri na kiurahisi kwenye maisha yao. Yaani wajane hawapati misaada ya kanisani. Sadaka mnazita ni za kwenu. Sadaka zinahusika katika kujenga majengo. Majengo yenyewe ninyi ndio mnayatumia tena kwenye kwa faida yenu ninyi wenyewe. Alafu mnasema mnamtumikia Mungu. Maandiko matakatifu yamesema hakuna awezaye kuwatumikia mabwana wawili. Anasema atamchukia mmoja na kumpenda mwingine. Sasa wewe mtumishi, sasa wewe Mkristo unanitegea sikio katika siku ya leo, utuambie wazi na useme wazi. Wewe mwenyewe ndio utaamua. Wewe mwenyewe ujipime mwenyewe mpendwa, kweli unampenda Yesu kuliko unavyopenda utajiri? Je, unamtafuta Yesu kuliko unavyotafuta mali na pesa? Mhubiri wenu anawaambia nini? Anaambia tafuteni pesa ndio mtakubalika, injili zenu zitakubalika. Mashetani hao waliotoka kuzimu, anakwambiaje utafute pesa? Yaani pesa mmeipa au mali mmezipa kipaumbele utafutaji wa mali, mafanikio, kubarikiwa, kutoboa. Na ndio maana unaona wengi wenu mnakimbilia kwa manabii wa upako, manabii wanaowauzia maji eti mkanyunyizie kwenye biashara zenu, manabii wanaowauzia eti chumvi za upako, manabii wanaowauzia mafuta ya upako, udongo wa upako, vitambaa vya upako. Haya mambo ya kishirikina, mganga wa kienyeji. Kwa hiyo mpendwa, maandiko matakatifu yamesema wazi, hauwezi kuwatumikia mabwana wawili. Amesema hapa, amesema haiwezekani. Wewe usianze kutudanganya. Anza na theolojia zako uanze kutuelezea. Maandiko matakatifu yamesema hauwezi. Yaani Mungu mpe nafasi sawa na mali na utajiri na pesa na hela. Pendwa, hauwezi. Na wewe unaweza kuwa hapa kwenye social media unasema wewe uko hapa social media kwa ajili ya kupromote kazi ya Bwana. Je, kipaumbele chako ni nini hasa? Maana wengi wenu unajali maslahi, pesa kwanza ukalipwe, no useme kwamba unamtumikia Mungu. Huyo Mungu unayemtumikia sio wa kweli.
Maana unatumikia tayari mabwana hawa wawili, na Mungu na neno la Mungu limesema wazi hapa, haiwezekani. Hauwezi mpendwa, hauwezi, haiwezekani. Anasema utampenda huyu au utamchukia huyu na kumpenda yule. Sasa wewe kati ya hawa mabwana wawili, amesema Mungu na mali, unampenda yupi? Lazima leo tukupime mpendwa, tukupime suti zako umevaa. Hao mtumishi bora, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tutoe. Bwana atubariki. Aliyekwambia Mungu hajakubariki ni nani? Aliyekwambia Mungu hajatubariki ni nani? Maana ameshatupa vyote vyote vyote, yaani kile ambacho wewe hata haujawahi kufikiria Mungu ameshatoa kwako. Maana cha kwanza na kilicho bora zaidi ya vitu vyote ambavyo Mungu ametupa ni ile nafasi ya kuweza kuingia katika uzima wa milele pindi utakapomkabidhi Yesu maisha yako. Mpendwa, ninakuuliza kweli, unamwamini Yesu au wewe unamwamini mchungaji wako, nabii yenu? Watu siku tulizo nazo, waumini wengi waenda makanisani, yani ni watu wa manabii, watu wa dini Pentekoste, Uromani, Uanglikana, watu wa Presbyterian huko, watu wa Moravian, wa Sabato ndio wanajiita. Sijasikia mtu anasema mimi ni wa Yesu, mimi ni wa Yesu. Wapendwa, tutumie lugha sahihi. Sasa nakwambia mpendwa, hauwezi kutumikia mabwana wawili. Na ninyi wa Kristo waenda makanisani mmeshaanguka sana. Watumishi wengi, ninaongea na ninyi katika siku ya leo, tokeni huko, maana mlishaanguka. Angalia, yani kutoa mpaka mchungaji anaongea mpaka jasho linamtoka, unakuta ni jasho tu iko hivi. Wapendwa, mnamwibia Mungu, ona mnavyofanya. Anachukua karibia lisali zima, akija kuhubiri neno dakika 15, kuita watu waje kutubu dakika 2, akipitisha sana dakika 5, na hizo dakika 5 watu mnaanza kunongonezana. Unasikia tu ni fujo. Watenda dhambi, mamaraya, wazinzi, waasherati, wachawi, mmekaa ndani ya makanisa eti mmeokoka. Wapendwa, mpokeeni Yesu. Nawaambia wengi mmeshaanguka. Watu wengi mnajiona eti ni watumishi wa Mungu, mmeshaokoka, ni watu wakubwa sana ndani ya dini kwa sababu ya utoaji wenu. Yaani unatoa mpaka askofu anakufahamu. Kwa hiyo wewe ndio unaingiza kipato cha kanisa, kwa hiyo wanakupa hata vyeo vya mbele, na wewe ndio malaya likubwa, lizinzi likubwa ndani ya kanisa. Halafu wachungaji wengine watakwambia sasa hawa tutawakemeaje wapendwa, ndio wanatoaga sadaka. Aliyekwambia Mungu ufalme wa Mungu unajengwa katika misingi hiyo ni nani? Aliyewaambia ni watumishi mliopotea. Yaani pesa tu ukishatoa, mpendwa, mimi nikwambie, nikuibie siri, katika makanisa leo tunataka vyeo. Wewe toa pesa uone, watakupromote vyeo, utaruka mpaka daraja ya mwisho, cheo cha mwisho watakufikisha huko. Watu wanaamini utoaji wako eti umeokoka, ni kwa sababu wanatumikia mabwana wawili. Kwa hiyo mpendwa, na kuonya katika siku ya leo, maandiko matakatifu yamesema hauwezi kuwatumikia hawa mabwana wawili, ikawezekana utamchukia huyu na kumpenda yule. Kwa hiyo wewe mtumishi, wewe mlokole, wewe muumini unaenda kanisani, wewe mtu wa dini, lazima uangalie wewe mwenyewe hapo hapo ulipo. Je, kuna Yesu? Yesu anatukuzwa, amepewa nafasi ya kwanza au sadaka na matoleo? Makanisa mengi, angalia, unajua hizi injili za matoleo na kubarikiwa nani? Mpendwa, ukisoma maandiko matakatifu hautaona watu wakina Paulo au wakina Yohana na wengine wengi hapa, mitume wa Yesu, hauwezi kuona alikuwa anahubiria hizo injili mnazowasikia watumishi wenu. Oh, toa sadaka wapendwa, toa kwa moyo, sijui panda, sijui fanya hivi fanya hivi. Kwani ni kwa sababu hawa watumishi wenu wanatumikia mabwana wawili, walishapotea na wenyewe. Maana watu waliookoka hauna haja ya kuambia toa toa toa, watatenda. Maana watajua mambo aliyowatendea Mungu ni makuu kuliko haya wanayoyaona. Kwa hiyo watatoa kwa moyo, Wewe wahubirie injili ya kuishi maisha matakatifu. Mpendwa, kweli wewe umesimamaje? Maandiko matakatifu yamesema hawezi kuwatumikia mabwana wawili. Akasema mpendwa, utashikamana sana na huyu na kumdharau yule mwingine. Na Yesu leo amedharauliwa vya kutosha, na ninyi ambao mnajiita ni waenda makanisani, shetani anakuja kwako anakucheka. Ona huyo mtumishi hana pesa. Na mtumishi yeyote anayehubiri injili ya kweli hana pesa, hajajenga majumba mazuri, yani hajaona kitambi, hajaonekana ana magari na nini, wanaona yule ni choka mbaya. Wewe utasikiliza injili ya yule mtu ukufikishe wapi? Na ndio maana wengi wenu mnafuata shetani mkidhani kwamba, au mnamsikiliza shetani mkidhani kwamba wanahubiria injili ya kweli. Hapana mpendwa, injili iletayo uzima wa milele ni injili inayokuambia tubu dhambi, maana Yesu anarudi siku na saa hatuijui. Wewe unaendeleaje kuwa mchawi? Inakuwaje mpaka sasa wewe bado mpendwa, wewe ndio msengenyaji wa kwanza. Wewe uko katika mambo ya warafi, ugomvi, mambo ya uzushi, kwenye mauaji, uasi wa kila namna. Wewe ndio mtukanaji wa kwanza, mnyang'anyi, jambazi, tapeli wa kwanza. Wewe ndio mtu ambaye uko kwenye katika kuabudu sanamu. Wewe ni mchawi, mwenye tamaa za kila aina na kila namna. Mabinti wakipita tu, oh, napenda ni zini na huyu. Mwanaume akipita, oh, yule mwanamume unapenda ufanye uzinzi naye, alafu wewe eti uko ndani ya kanisa umeokoka. Kwa hiyo mpendwa, wewe rekebisha maisha mpendwa, kubali kumfuata Yesu. Unajua Wakristo wa leo kama hawana mali hizi, wanaona kwamba Yesu huyu hajawa kweli ndani ya maisha yao, wanaona kwamba hafai tena. Na ndio maana neno la Mungu imesema kwamba utamdharau mwingine. Yesu amedharaulika, na ndio maana wengi wenu mnapotoshwa kwa sababu mnaenda kwenye hayo makanisa au hayo madhehebu ya manabii wanaotoa hata pesa eti wanawasaidia. Hata kusaidiaje akwambii Yesu, hakupi Yesu wewe. Ndio mnaona kwamba huyo ni bora, hata wakimdhihaki Yesu, wakimsema vibaya Yesu, hao hao manabii zenu mnaona kwamba ni sawa tu, maana wao wana pesa za kuwapa ninyi. Na ndio maana naona wengi wenu mmeanza kumdharau Yesu, mnafuata wanadamu. Mpendwa, hawezi kuwatumikia mabwana wawili. Maandiko matakatifu yamesema wazi kwamba hawezi na haiwezekani kumtumikia Mungu na mali. Watumishi wengi mmepotea wapendwa, acheni kuangalia kipato, mishahara. Mpaka sasa hivi mmeshaanza kulipa mishahara kwa kumtumikia Mungu. Hivyo anayewalipa ni Mungu kweli? Aliyesema wewe mnaandikiwa check kila baada ya wiki au wiki mbili, sijui kila mwezi, na mpaka unapata mshahara. Mimi nawauliza watumishi wote wote hapa duniani, wewe unasema unamhubiri Yesu na kuuliza swali hili, ungekuwa haupati kipato, yani hakuna malipo, kweli ungemtumikia Yesu? Ungehubiri neno? Maana wengine hapa tunalipa, hatukwambii tuma sadaka, hatusemi nini, hatusemi chochote. Hatusemi chochote. Wewe ukitaka kutenda, Roho Mtakatifu akikuongoza wewe utatafuta jinsi au namna ya kumfikia mtumishi yule. Lakini hii kuanza kuwatangazia watu, sijui support kazi ya Bwana, nini, wanajuaje kama wewe unatumikia Mungu? Au wewe ukipata hizo pesa kwamba utafanya kazi na mtukuza Mungu? Acheni kuangalia pesa na kipato, wapendwa. Maandiko matakatifu yamesema wazi, haiwezekani. Nami ninasisitiza katika siku ya leo, haiwezekani. Maana hii imekuwa au hili limekuwa ndo anguko la watumishi wengi, maaskofu, wachungaji, wanani, wote wote. Unaona kuna mifarakano, kuna ugomvi wa vyeo makanisani, mpaka watu wanaanza kujitenga makundi makundi. Maana huyu aseme mimi ni wa mwinjilisti, mimi ni wa mzee wa kanisa yule fulani, mimi ni wa shemasi, mimi namwamini yule fulani akihubiri mwalimu, yule nani akihubiri mwalimu wa watoto, sijui nani, mimi ndio nabarikiwa. Huo ni ushetani uliopitiliza.
Acheni mambo ya ujinga wapendwa. Hatukae ndani ya Yesu Kristo. Hatumpokee Yesu, tutembee ndani ya Yesu wapendwa. Tumpende Yesu, tumpe nafasi ya kwanza kuliko vitu vyote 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 katika maisha yako. Yesu apewe nafasi ya kwanza, yani kuliko vitu vyote. Hata kama mpendwa hawezi kupata chochote ukimtumikia Yesu, wewe jua kwamba utalipwa mbinguni kama utamaliza safari hii. Mpendwa, ukimaliza safari salama vizuri, lazima utapewa taji. Mpendwa, taji ipo, taji imewekwa tayari kwa wale ambao watamaliza mwendo usalama. Sio wewe unayeangalia unataka umaarufu ujulikane sana. Maana ndio misingi hii ya kupata mali. Mtu akishapata mali na kuwa mtu mkubwa, anakuwa na kiburi cha uzima kama wengi wenu mlivyo. Wengi wenu mlivyo watu wenye kiburi cha uzima. Anajiona yeye ni bora, ameona yeye amefanikiwa hata kuliko Yesu. Maana nakumbuka, anajua Yesu baba yake alikuwa ni carpenter, afundi seremala. Kwa hiyo anajiona mimi ni tajiri kuliko hata Yesu. Wengi wenu mpaka mnaua watu, familia zenu zimeteketea. Kwa nini? Kwa sababu ya pesa. Na umeteketeza familia, bado unaingia kwenye makanisa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtoaji mkubwa, na hata hakuna anayekemea dhambi na uovu unaotenda ambao umeutenda kwenye maisha yako. Pendwa, hauwezi kutumikia mabwana wawili. Amesema utamchukia huyu, utamchukia Yesu na kupenda mali. Amesema hawezi kutumikia mabwana wawili, hawezi kumtumikia Mungu na mali. Maana amesema kwamba mpendwa, utashikamana sana na pesa na utamdharau Yesu. Na ndivyo ilivyo wengi wenu. Wengi wenu mnamdharau Yesu. Nasema huyu Yesu asiyetupa pesa, huyu Yesu asiyetuinua, huyu Yesu asiyenipa mke, huyu Yesu asiyenipa mume, huyu Yesu asiyenipa watoto, huyu Yesu asiyenipa, labda hasikii, hawezi. Unaanza kukimbia kwa waganga wa kienyeji. Maana wengi wenu shetani anakuja, anaanza kukucheka, anakwambia wewe unasema umeokoka wewe, mbona wewe yani hauna mbele wala nyuma, hauna pesa yoyote, hauna chochote. Anakuonyesha wale ambao hawamwamini Yesu Kristo, anasema angalia fulani. Na ndizo injili hizi ambazo watu wameanza kuhubiri, eti za kutoa na kubarikiwa, kuinuliwa na kufanyaje, kwenda kuwa tajiri mkubwa. Utaenda kuchukua mzigo China, utaenda sijui wapi, utaenda Afrika ya Kusini, sijui utaenda kuchukua mzigo nchi gani. Mambo hayo wapendwa, ndiyo yanayowafanya amshindwe kuwa watumishi wa kweli, watu wanaomfuata Yesu Kristo. Yesu Kristo. Kwa hiyo injili za namna hiyo, hatujasema kwamba mimi sijasema kwamba Mungu hawezi kukubariki wala kukuinua, lakini hayo sio mahubiri ambayo mnatakiwa kuyasikia. Maana mpendwa, unatakiwa kusikia habari njema ya ufalme wa Mungu, yaani kile ambacho kilimleta Yesu Kristo hapa duniani. Alikuja mpendwa, ili kwamba wewe na mimi tuweze kupata uzima wa milele. Alikuja akutafuta na kuokoa kile ambacho kilikuwa kimepotea, na ni wewe na mimi. Kwa hiyo wewe kuokoka, ndio maana nimekuambia kwamba aya hii ni sauti ya huduma ya ukombozi na uzima wa milele. Pendwa, kwa sababu tunataka watu mkombolewe, mtoke kwenye hizo njia ambazo ni za mauti. Amwache kufuata wanadamu, mfuate Yesu ili kwamba uweze kupata uzima wa milele. Maana unaweza kupata hivi vyote vya duniani ukakuta hivyo hivyo ndio vimekuletea mauti, umauti wa milele, yani kifo. Maana watu wengi utajiri walionao na vitu walivyonavyo ndivyo ambavyo vimesababisha mauti na vifo vingi kwenye familia zao. Pendwa, neno la Mungu limesema wazi, hauwezi kuwatumikia mabwana wawili, haiwezekani mpendwa. Acheni kumdharau Yesu, ni mweza wa yote. Wapendwa, Rekebisheni, tengenezeni na Yesu. Atakaporudi akute wewe umejiandaa, umekaa mkao wa kuondoka mpendwa, sio mkao wa kufika kwamba dunia hii ni mahali pako. Hapana, dunia hii sio ya kwetu, hapa sio nyumbani kwetu mpendwa. Maana tunaitazamia mbingu mpya na nchi mpya mpendwa, ambapo hakutakuwa na umaskini, hakuna kulia, hakuna kufa tena, hakuna kuteseka tena, hakuna masumbufu ya namna yoyote. Mpendwa, tutaishi na Yesu, tutamuona Yesu uso kwa uso. Kwa hiyo mpendwa, wewe mwenyewe ndio utaamua katika siku ya leo kuacha kumpa Yesu nafasi sawa na pesa au na mali ulizonazo. Ujue kwamba Yesu ni juu ya vitu vyote katika maisha yako mpendwa. Au usipofanya hivyo, mimi nakwambia na ninakuonya kwamba utajikuta umepotea na umeukosa uzima wa milele. Haijalishi wewe umetumika miaka mingapi, kama mpendwa haumpi Yesu nafasi ya kwanza katika maisha yako, wewe utaikosa mbingu. Maana maandiko matakatifu yamesema hakuna, na kama ninarudia, hakuna awezaye kuwatumikia mabwana wawili. Mungu na mali hawezi kuvitumikia vyote vyote vyote. Wapendwa, acheni hiyo. Ndo njia au sababu inayosababisha anguko la watu wengi katika dunia hii. Pendwa, niamini kwamba ujumbe huu umekubariki. Atuendee kwa pamoja katika kuyapokea maneno ya Mungu. Usisahau kuwapa ndugu na jamaa mpendwa, ili kwamba na wao wajue sehemu salama ya kusimama. Barikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.